Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, niwaombe kabla sijasonga mbele na kuendelea sehemu ya tatu ya mada yetu ile ya kwa nini tuna ugomvi wa asili na majini, kwa nini tuna bifu na majini, sababu ni nini na tutapambana nao vipi. Kabla sijaendelea katika sehemu ya tatu, ni kuombe wewe ambaye unafuatilia kwenye channel hii, tafadhali tumia muda wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata mada hii na nyingine nyingi ambazo zitakujia kupitia katika channel hii ambayo unaitazama hivi sasa. Na leo ndugu zangu, tumerudi tena kwa ajili ya kuja kufanya mwendelezo wa kisa chetu kile cha mada yetu ile ya kwa nini tuna bifu la asili baina yetu na majini. Tuliangalia sehemu ya kwanza, tukaangalia sababu. Sehemu ya pili tukaangalia sehemu ambazo Ibilisi ameambiwa na atazitumia kutufanya sisi tuweze kuwa watumishi wake na kuwa wa kwake. Lakini sehemu ya tatu tukaona, sehemu ya tatu sasa tutaona ahadi aliyoweka Ibilisi na mpango anaosuka sasa, njama anazozifanya shaitani ili aweze kuturubuni na kutufanya sisi tuwe ni watumishi wake. Mwenyezi Mungu anasema, alam ahadi ilaikum ya bani adama la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Sasa uadui wake ulianzia hapa. Tupo pale kwamba Ibilisi alishuka akawaita jamaa zake na ndugu zake wakamuitikia. Kwa kuwa yeye ndo aliweza kuzalisha wazo, ndo akamfanya yeye kuwa ni bosi wao, na ndio maana anatajika yeye zaidi. Lakini nataka nikwambie kuna majini wana nguvu ya kuharibu mambo ya mtu kuliko huyo Ibilisi. Ibilisi mwenyewe akasome. Kuna jini huyo anaitwa Ummu Laila. Huyo ni jini mahaba, mama mwenda usiku. Anawasumbua sana watu kwenye majumba. Huyu ndo anaharibu ndoa, huyu ndo anafanya watu wanaota njozi za mapenzi, huyu ndo analeta mambo ya ufukara, huyu ndo analeta magomvi kwenye familia, huyu wakati mwingine analeta hata vilema. Lakini uko na jini anaitwa Kardami, Ummu Kardami, Ummu Muldami. Alafu kuna jini mwingine anaitwa Abul Kardami. Huyu Ummul Muldami ndo jini anayewafanya wazazi wengi wakazaa watoto vilema au ukazaa kwa njia ya operation, analeta maumivu makali kwenye kizazi. Lakini jini huyu Muldami yeye ndo anayekula watoto matumboni. Kwa hiyo sio Ibilisi peke yake. Ibilisi yeye aliinvest katika kazi za in general, yani kumuharibia mwanadamu A up to Z. Na watu wana katika aya nyingine anasema, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kushoto kwao, kulia kwao, hawatokujua mpaka katika njia iliyonyooka nitawakalia. Sasa yeye Ibilisi anafanya kazi kuharibia watu kazi zao ili uwe na kufuru. Anafanya kazi ya kuwatia watu ufukara. Lakini wako majini ambaye kila jini ana kazi yake, wako zaidi ya 300. Na huyu Muldami ukiwa naye, hasa wanamama wanapata shida sana ya jini huyu. Jini huyu ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku 2 au 3. Yaani ukikutana na mwenzako katika tendo la ndoa, ukiondoka yeye anaingia. Na mmoja katika jini alioambiwa washarikuhum fil amwali wal auladi ni huyu. Yule alioambiwa sharikuhum fil amwali ni ghul. Huyo ni jini chuma ulete, anaitwa ghul, ambaye anaweza kuingia kwenye mali zako akakuibia pesa, akakutia ufukara. Lakini wal auladi alioambiwa shirikiane nasi katika watoto ni huyu ambaye anaitwa Muldami. Muldami yeye ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku 1 au 2, anaitafuna ile mimba. Akishaitafuna ile mimba, ndo utakuta mzazi mwingine, mama mwingine anakwenda hospitalini, anapimwa, hana tatizo lolote, mume wake anachekiwa, mbegu zake ziko sawa, hawana shida, lakini hawapati tu mtoto. Ni nini? Ni huyu Muldami, kumbe anaitafuna mimba hata kabla haijafika kwenye mzunguko wa yai. Na yuko jini anaitwa Kardam. Inshallah hapa hapa kwenye channel tutawachambulia huyu jini mmoja mmoja, tunawezaje kupambana naye. Kwa mfano jini mahaba unapambana naye vipi? Jini huyu Muldami unapambana naye vipi? Jini chuma ulete unapambana naye vipi? Jini anayeleta vilema kwa watoto unapambana naye vipi? Jini anayeleta nuksi kwenye maisha unapambana naye vipi? Jini Kardam ambaye anawafanya wanaume wengi kukosa nguvu za kiume anaitwa Kardam, unapambana naye vipi? Muhimu ni wewe kubakia kwenye hii channel. Sasa hivi ni vita, na sisi tunaamsha hii vita ili tupambane kisawasawa. Sasa huyu shetani alaini Ibilisi akasema nataka niwape kazi. Kazi gani? Akasema nataka mmoja wetu aende peponi akamtoe Adam aje huku duniani ili nianze kumuonyesha action baina yake na vizazi atakavyozaa ili jambo langu litimie. Mimi nimeweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Majini wote waliogopa. Wote waliogopa. Peponi Tumfuate Adam. Mungu aliwatuma malaika kuja kutupiga huku duniani. Leo tumfuate peponi, tuwafate malaika kule kule. Wewe tutakii mema we. Akawaambia Mungu amenipa hiyo fursa, kaniambia niwajaribu kwa sauti yangu, niwajaribu kwa miguu, niwajaribu kwa vipando vyao. Sasa Mungu katoa hiyo fursa, hakuna neno. Na zamani majini walikuwa na uwezo wa kuruka mpaka juu wingu wa saba, wakaenda pale Lauhil Mahfudh, wakaangalia habari zetu na wakashuka duniani, wakapanda kwenye vichwa vya watu ama wakakaa maeneo, wakaanza kuwaeleza watu kutatokea balaa fulani, kutatokea kitu kile. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu leo wakiota ndoto zinakuwa kweli, wana majini. Kuna aina fulani ya majini nitakuja kukatajieni mbele ya safari. Kuna jini maalum kazi yake ni kukuletea taarifa tu kwamba kutatokea kitu fulani, na ukiota ukiamka hicho kitu kimetokea kweli. Huyu ni jini gani na je ni mzuri au ni mbaya? Tutaangalia katika episodi na sehemu zingine mada zetu zitakazokuwa zinafuata, lakini leo tutaangalia hapa sasa, Ibilisi anamteua mmoja katika majini waende kule, ndipo akamteua huyu jini anaitwa Khannasi. Khannasi yeye akasema mimi naweza kwenda kufanya hiyo kazi ya kumpoteza Adam, kumtoa peponi. Akaambiwa nenda. Khannasi akaruka. Huyu kumbuka maumbile yake ni nyoka. Akaruka akaenda kukaa katika mti ambao kwamba kama utakumbuka Mwenyezi Mungu mtihani wa kwanza kumpima Nabii Adam ni kumpima tu. Just Mungu hakuwa na shida yoyote. Akamwambia Nabii Adam, alimwambia Nabii Allah Adam, waskun anta wa zawjuka aljanna wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Alimwambia Adam, kaa wewe na mke wako hapa peponi, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, kula chochote unachotaka katika matunda na miti iliyomo katika bustani hii ya peponi, kula chochote unachotaka. Wala takraba hadhihi shajara, musiukaribie mti huu. Mungu akawaonyesha mti maalum, musiukaribie. Fatakuna minadhalimina, mtakuwa katika watu mliodhulumu nafsi zenu, mtakuwa mmeshachezwa shere na shetani mkikaribia mti huu. Sasa ile oda huyu shetani Ibilisi alijua, kwa sababu alifika mpaka pale Lauhul Mahfudh akaona mikakati aliyoandaliwa Nabii Allah Adam kwamba asikaribie ule mti. Shetani huyu akaujua. Kwa hiyo akaenda kujiviringisha katika mti ule ule. Alipojiviringisha pale, Mwenyezi Mungu anasema faazallahuma shaitanu anha. Pamoja na yote hayo, lakini shetani aliwaterezesha, aliwasababishia wakaweza kula yale matunda waliokatazwa. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa katika hali ile waliokuwa nayo ya kiucha Mungu, hali ya kutokula lile tunda, hali la utiifu kwa Mwenyezi Mungu akawatoa. Aliwaterezesha vipi? Shetani alijiviringisha katika ule mti. Alipojiviringisha akatoa sauti, akawa anaimba. Wanachuoni wanasema alikuwa anaimba kwa sauti nzuri. Sasa Adam na mama Hawa, kwa sababu walipewa fursa ya kutembea popote peponi, sijazungumzia Hawa aliumbwa vipi kwa sababu si kazi yangu, lakini tayari Hawa tayari ameshapatikana. Sasa wanapita peponi. Wakati wanatembea, huyu Ibilisi ambaye ni Khannasi, sasa shetani Khannasi ambaye kashavaa umbile wake na musika wake, akaanza kutoa sauti nzuri. Ile sauti aliyokuwa anaitoa, Adamu akipita yeye anapita mbio, wanasikia sauti, wanajua viumbe tu hao Mwenyezi Mungu, labda ni malaika au wanaimba au ndege au nani. Peponi kuna kila kitu. Kwa wakati wanaimba, anaimba yule mdudu nyoka, mama Hawa na Adamu wanapita. Kila siku alikuwa yule nyoka akimwona Adam na Hawa wanapita maeneo yale, yeye anaimba kwa nyimbo kwa sauti nzuri. Sasa Adam anapitiliza, mama Hawa anasikilizia. Ndio maana tukawaambia wanawake ni waathirika wa kwanza wa mashetani, kwa sababu wanawake ndo namba moja kwa kupenda miziki, kwa kupenda sauti nzuri. Wanawake sauti nzuri zinawamaliza. Zinawamaliza kwelikweli. Ndio maana natakiwa wakati mwingine tuwe na wivu, tusiwaruhusu wake zetu kusikiza sikiliza miziki. Leo utakuta mwanamke anasikiza muziki wa mwimbaji fulani, sina haja ya kuwataja majina, anasikiza muziki wa mwimbaji fulani, anasikiliza, anasikia raha mpaka anajigusa kifuani namna hii, yani ile raha, maneno yanamuingia, wewe ndo mpenzi wangu, nakupenda. Na wewe mwanaume unasema huyo anajua kuimba huyo. Khabithi la amal, kuwa na wivu kwa mke wako, kwa sababu hizi sauti nzuri zinawafanya wanawake wanalainika na kumpenda mtu. Leo mwanamke anaweza kuchukuliwa na mtu kwa sauti tu. Hata safari moja kilitokea kisa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sahaba ambaye kwa sasa jina lake haliko hadhir, lakini ni kisa mauqu waqi'an, kipo katika kitabu cha Sahih Bukhari na vitabu vingine maarufu vya hadithi. Wanasema kuna mwanamke mmoja ni mke wa sahaba fulani. Alikuwa huyu mwanamke akisikia sauti ya Bilali inaadhini, huyu mwanamke anamalizika kwa utamu ile sauti, anasikia raha. Yani hata kama alikuwa anapika, basi Bilali akianza tu Allahu akbar, Allahu akbar, yule mama anatetemeka kwa sauti nzuri ya Bilali, anachanganyikiwa. Mume wake akajua kwamba mke wangu sauti ya Bilali inamsumbua, akapata wivu. Sasa ikawa yule mume anakaa na mke wake muda wa adhana, akisikia Bilali anaanza kuadhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, yule bwana anaanza kumtilisha story mke wake, mke wangu, jana ulienda sehemu fulani, kimetokea kitu fulani. Sasa mke anamwambia, mume wangu nyamaza, adhana hiyo. Ambia bwana achana na adhana bwana. Mke anamwambia, he, wewe adhana unagombana na adhana, hutaki kusikiliza adhana. Mume wake anamwambia adhana ndo nini bwana? Yaani mpaka akawa anaikrashi ile adhana sasa kwa ule wivu tu. Huyo mwanamke akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, mume wangu ana wivu sana kiasi ambacho umesema panapoadhiniwa tuitikie adhana, tujibu muadhini. Lakini leo jambo la kusikitisha, mimi nikitaka kujibu muadhini mume wangu ananikataza, sijui ni kwa nini, naomba uniulizie. Mtume akasema niitie hapa. Yule sahaba akaitwa mbele ya Mtume, akaambiwa, kwa nini unamkataza mke wako anaposikia adhana kuijibu adhana, kwa nini? Sahaba akasema, Rasulullah, wivu tu. Akasema wivu wa nini? Akasema mke wangu anaharibikiwa anaposikia sauti ya Bilali. Bilali akiadhini mke wangu hana hali huku. Sasa ya Rasulullah, naumia mimi kusikia hivyo. Mtume akacheka sana. Akamwambia yule mwanamke, basi na wewe ukisikia adhana taratibu basi, so mpaka mume wako anajua kama sauti inakuumiza, unamuumiza mumeo. Akamwambia na wewe basi mke wako si anasikiza adhana tu, kwani kuna tatizo gani? Mtume akaitengeneza ile kesi. Kwa wanawake kwenye sauti nzuri hawachomoi. Sasa huyu shetani Khanasi akawa anaimba kwa mahadhi mazuri mno. Sasa Hawa kila akipita pale anasubiri. Adam kashafika kule mbele, labda wanapita wanapiga story. Kuna ile hata wewe unaweza ukawa unatembea na mwenzako, mwenzako akashika simu, au sio? Mmefuatana hivi, lakini kwa mwenzako anapunguza mwendo huko mbele, yeye yupo na simu. Na hakuna tabia inayokera na kuudhi. Mimi nawaambia ukweli. Kama vile mko wawili mmefuatana, mwenzako anashughulika na simu tu, yani badala ya kupiga story kuzungumza. Na siku hizi ndo hata mapenzi yameisha kwenye nyumba maskini. Leo kwenye nyumba utakuta wazazi wamekaa, baba na mama au mtu na mke wake, kila mtu yupo kwenye simu. Huyu yupo kwenye Instagram, huyu yupo kwenye WhatsApp, huyu yupo kwenye FB, huyu yupo kwenye nini. Yani kila mtu anadili na simu, hakuna mazungumzo. Wallahi unaweza kuingia kwenye nyumba ukasema watu humu ni mabubu, hawasemi, nyumba tuli ni nini, kila mtu yuko bize. Kama baba mle ndani kuna watoto wakubwa, basi ni hivyo. Leo hata wageni, leo mtu anaweza kupokea wageni kwenye nyumba yake, wageni wakaja, baada ya salamu, mmeshindaje, mkoje huko, mnajisikiaje? Mgeni anachomoa simu, mwenyeji anachomoa simu, tayari wanakutana kwenda kuchati, wanakuja kuongea kwa neno la mwisho, kwa herini tunatoka, au njooni mle. Na hata mtu kakaa kwenye meza anasahau hata kumdhukuru Allah, kakaa yeye na simu yake tu. Hizi teknolojia hizi ndo hizi ambazo Ibilisi anaambiwa na Mungu zitumie hizi. Tukitumia vibaya tunafeli. Mimi sikukatazi kutumia simu, tumia kwa sababu utaangalia mambo yanayomhusu Allah, utaangalia mambo ya dini yako, utatumia watu message nzuri, utatumia watu kaswida, utatumia watu mawaidha, utatumia ni sawa. Ndio maana mmoja katika wanachuoni akasema, ashira al-ishrina dhannuka asran nawira alwajhi mus'ida al-insan lasta nuran bal anta narun wa dhulmun mudhja'alta al-insana kalhayawani. Anasema karne ya 21 we ulipoingia tukajua ni karne nzuri, umekuja kumfanya mwanadamu awe mstaarabu, umekuja kuifanya dunia kuwa kama kijiji, umekuja kufanya mambo kuwa mepesi. Lasta nuran bal anta narun wa dhulmun, kumbe bwana we huna nuru yoyote, huna kheri yoyote, wewe umeleta dhulma, umeleta na moto mkali. Kwa nini? Mudh ja'alta al-insana kalhayawani. Wewe zama za 21 za teknolojia hizi, zama za uwazi na utandawazi, umekuja kumfanya mwanadamu anaishi kama mnyama. Wanadamu tumekuwa Hatuna tena mustawa wetu ule, hatuna tena zile nidhamu zetu, hatuna tena ule utu wetu. Leo mtu ukimkuta kila mtu, wengine mpaka mabarabarani, mtu kaweka foni zake anasikiza muziki mpaka wanataka kuingia kwenye mitaro. Kwa nini? Kwa sababu ya teknolojia tunazitumia vibaya. Yote hiyo ni mipango ya Ibilisi al-lain. Kwa hivyo utaona hapa huyu sheitani sasa Al-Khannasi anampoteza mama Hawa, anamwita Hawa Maana kila siku Hawa alikuwa akipita anasikia sauti nzuri anaganda. Siku hiyo Khannasi akamwita ya Hawa. Hawa akaona he, huyu anayeimba na jina langu analijua. Mwanzo alikuwa hajui ni nani, yeye anasikia ni sauti tu. Hawa akaitikia labbaik, akamwambia njoo kidogo. Mzee Adamu ipo kwa kule mbele, Hawa akarudi nyuma, akasogea mpaka kwenye mtunda. Unasemaje bwana? Yule nyoka akamwambia Hawa, nina ujumbe wako. Upi? Akamwambia Hawa, hivi wewe unajua kwamba malaika wako wengi sana? Akasema najua. Unajua kwamba majini wako wengi sana? Akasema najua. Unajua kwamba simba, kunguru, panya, kuku, mbwa, ng'ombe, paka wako wengi? Akasema najua. Akaambia je, unajua kwamba nyinyi mko wawili tu, wewe na mzee Adam peke yenu? Akasema najua. Je, hutamani na nyinyi kuwa wengi, ukaona watoto ukawa unacheza nao unapiga story, hutamani? Hawa akasema natamani sana na mimi kuwa wengi, tukaongezeka tukawa wengi. Akaambia basi ninayo njia na mbinu ya kukufanya mkaongezeka. Njia ni ipi? Akamwambia ukila tunda la mti huu ambao mimi nipo hapa, mtunda huu una nguvu sana, matunda haya yana uwezo mkubwa wa kumfanya mtu akaweza kuzaa, kupata mtoto. Mama Hawa akasema wewe, huo mti Mwenyezi Mungu ametukataza sisi kula, katuambia tusiule. Akamwambia je, unajua kwa nini Mungu kakukataza? Angalia shetani alivyokuwa muongo. Shetani muongo. Na kuna watu wana sifa za kishetani, sifa za uongo. Mtume aliwahi kuulizwa kuhusu uongo. Aliulizwa ayaznul mu'min, Muislamu anaweza kuzini kweli? Muislamu akikweli kweli aliyoshiba imani anaweza kuzini? Mtume akainama akasema kad yaznul mu'min, anaweza akazini. Huyu binadamu unaweza kumpitia akazini bwana, yeye binadamu anaishi, anaweza. Haijatolewa ruksa ya kuzini, ukizini motoni. Lakini aliulizwa ayaznul mu'min, anaweza kuzini muumini? Mtume akasema kad yazinul mu'min, anaweza kuzini muumini. Akaulizwa ayasriqul mu'min, anaweza kuiba Muislamu? Muislamu alokamilika khamsu salawati na imani zake anaweza kuiba? Mtume akasema kad yasriqul mu'min, anaweza akaiba. Mtu anaweza kuona kitu kimemvutia, imani mbaya ikampata akaiba. Akaulizwa ayakdhibul mu'min, anaweza kusema uongo mu'min? Mtume aliinuka, maswahaba wanasema alikuwa amekaa akainuka akasema la yakdhibul mu'min, tena kwa hasira, muumini aongope aseme uongo? La yakdhibul mu'min, hawezi kusema uongo Muislamu. Swali kwako unaonifuatilia, unasema uongo au husemi uongo? Na kama unasema uongo, je, wewe ni mu'min au tukuweke kwenye kundi gani? Simtoi mtu kwenye Uislamu, lakini nakwambia tafakari, chukua hatua. Uongo si katika tabia nzuri. Uongo ni sehemu tatu tu Mtume kauruhusu, na wala sio lazima, sio lazima, ila unaweza ukafanya. Kumwongopea mke wako, kuongopa wakati wa vita na kupatanisha watu. Unaruhusiwa kuongopa. Ukaenda kwa huyu ukamwambia, bwana, nimeongea leo na Abdallah bwana, ule ugomvi wenu ukasema uishe bwana, yeye bwana hana haja tena ya ugomvi. Abdallah akamwambia, mimi nilikuwa sina tatizo, namsubiri yeye tu, kumbe wala hajaongea naye. Unaongea na Abdallah, unamwambia Abdallah akasema hana ugomvi na nyinyi. Unamwambia Abedi maneno hayo, kumbe wala Abdallah hajui wala hajakutuma. Abedi akasema sawa bwana, nimekubali bwana, tuyamalize. Unarudi kwa Abedi, Abedi leo Abdallah kanituma kwako bwana, kaniambia bwana muyamalize, kumbe wala hujatumwa. Uongo namna hiyo unaruhusiwa. Na uongo wa kumdanganya mke wako, unamdanganyaje? Umekwenda msikitini mathalan, umeswali pale ukamaliza, pakaja labda mawaidha, pakapigwa mawaidha pale mpaka labda saa 4 hivi, umeswali swala isha mpaka saa 4, na si kawaida yako kuingia ndani saa 4. Ukirudi nyumbani unajua leo huko, maana kuna wanaume wengine wanapata taabu majumbani. Kuna watu hupigwa makofi kwenye majumba yao na wanawake, nyie hamjui. Wale watu wa usawa wanawake, jinsia na watoto na wanawake, wasiangalie upande mmoja. Wallahi kuna wanawake wengine mabaunsa bwana, wapige waume zao hasa. Mimi nawajua kuna watu ambao wanapigwa na waume zao, mimi nawajua hawana sei. Kwa hivyo na wake zao wanapigwa na wake zao, yani kuna wanawake wanawapiga waume zao.
Yani wanawapiga kisawasawa kabisa. Sasa unarudi nyumbani, mke wako ukimwambia udhuru wa msikitini unaona hatauelewa. Mwambie, mke wangu leo tunatoka msikitini. Fulani bwana akaanguka, bwana akashikwa na maradhi, unaambiwa tukaenda kumpeleka hia hia mpaka hospitali, kufika hospitali ndio sasa tunarudi, nimemsaidia mwenyewe kwa mikono yangu, kama si mimi yule alikuwa anapata matatizo. Mwambie jambo ambalo unaona huyu mwanamke atablow. Umeruhusiwa uongo wa namna hiyo na uongo wa kupatanisha watu. Kwa hivyo huyu Adam alayhi salam ye hakula lile tunda, lakini mama Hawa akaambiwa na Ibilisi yule shetani khanasi, Bihawa njoo basi ule ili tunda. Mama Hawa akaenda akala lile tunda, lengo lake aweze kupata watoto. Na Ibilisi huyu shetani alimwambia ukila tu hapo hapo unazaa. Kama tunavyojua leo wanawake kwenye sehemu ya kupata watoto, mwanamke yuko tayari kufanya lolote ili mradi aweze kupata mtoto. Akala lile tunda mama Hawa. Alipokula mama Hawa akajiona mbona habadiliki, sikii, yani haoni watoto kuja. Akamwambia mbona sizai sasa, mbona niko vile vile? Yule khanasi akamwambia kuna kosa limefanyika. Lipi? Akamwambia alitakiwa na mume wako ale tunda hili, sababu umekula peke yako eti idamu atakiwa mule wote wawili. Kwa hivyo ukila tunda hili na mume wako ndo hapo mtapata mtoto. Sasa mama Hawa ana kibarua cha kumshawishi Adamu ale lile tunda. Wanawake kuwashawishi waume zao kufanya lolote ni rahisi tu. Ndio maana siku ya Kiyama wanawake wanasimamisha kesi hapo. Wakati wewe unaenda peponi mwanaume, mkiwa anaenda motoni anakusimamisha, anasema ya Rabbi, navunja ukimya. Kwa nini? Anasema mume wangu alipokuwa akienda msikitini alikuwa anaenda peke yake tu, haniambii. Angeniambia mimi ningeenda. Mbona mimi nilikuwa nikimwamrisha mangapi anafanya? Kwa hiyo hii kazi ya kuamrisha kheri ungetupa sisi kuamrisha waume zetu, huyo angefanya kila kitu. Umempa yeye, ndio maana akashindwa kuniamrisha mimi. Unaingia motoni kwa kesi isiyokuhusu. Sasa angalia, mama Hawa anamshawishi mzee Adam, akampiga tashkili, kampiga maneno, mzee kachomoa kachomoa kachomoa. Mwisho wa siku mzee Adam akawa hana la kufanya, na yeye akala lile tunda. Alipokula lile tunda tu, pale pale Sayyidina Adamu alayhi salam wakaanza kuona aibu. Unajua walipokuwa wakitembea peponi walikuwa wanatembea watuputupu, wako hivyo, hamna yani ile haya Mungu alikuwa hajaiweka bado, hajaiumba kwao. Aibu alikuwa hajaiumba kwao. Wakaanza kuoneana haya, wakitazamana wako tupu tupu. Adam akaanza kuchukua majani anajificha sehemu yake ya tupu ile, na Hawa anajificha sehemu ya tupu, anaanza kuona aibu. Muda ule ule sasa wakawa wamechanganyikiwa, wanajiona kama sasa sio wao, yani kama kuna vitu vinawachanganya. Shetani kamaliza kazi yake, akateremka taratibu katika ule mti, akashuka duniani, akaja kwa baba yake Ibilisi, akamwambia kazi nimemaliza, tusubiri matokeo. Ibilisi akawa anasikilizia mshindo. Walipofanywa vile, ndo unaona hapa Allah anasema faazallahuma shaitanu anha, akawaterezesha shetani kwa lile ambalo Mungu aliwapa. Fa akharajahuma mimma kana fihi, Mungu anasema shetani akawatoa katika hali waliokuwa nayo. Wa qulna, Allah anasema tukatoa sasa sauti ya mamlaka. Mungu akasema wa qulna habitu, tukaambia haya Adam na mke wako tokeni peponi. Kama alivyofukuzwa Ibilisi na wao wakafukuzwa peponi. Tokeni peponi, ba'dhukum li ba'dha aduwwun, nyinyi kwa nyinyi mtaenda kuwa maadui huko, mtagombana wenyewe kwa wenyewe, mtakuwa mafitina, mtagombana, mtaoneana choyo, mtatofautiana, mtasalitiana, mtapigana. Akaeleza Mwenyezi Mungu mambo ambayo watakwenda kukutana nayo, akamwambia sasa nendeni na nyinyi wenyewe mmeshakuwa maadui. Baada ya kutamka neno lile, pale pale Adam akajikuta tayari yuko duniani. Yasemekana mama Hawa alishuka India na mzee Adam alishukia Iraq. Mungu aliwatenganisha. Lakini walipokuja kukutana walikutana India. Ndio maana Waswahili wanakwambia katika binadamu wanaojua mapenzi hakuna kama Wahindi. Lakini mimi sina uhakika, lakini nasikia Wahindi ni mahodari kwa mapenzi. Japokuwa kuna wengine wanasema Tanga mapenzi ndiko yalikozaliwa. Kila mtu anajivutia kwake. Wengine wanakwambia marashi ya karafuu Unguja na Pemba, lakini India ndipo aliposhushwa mama Hawa na Iraq ndipo aliposhushwa mzee Ibrahim, mzee Adam. Lakini wakati huo hakuna Iraq, hakuna India, ni pori, mji wote, nchi nzima ni pori, hakuna nyumba. Maana majini wenyewe wa shamba tu. Majini wamejua teknolojia hizi, sisi bwana ndo tumesababisha mpaka wakajifunza vitu fulani fulani, lakini majini wa shamba tu, wakati huo hawana majumba, hawana chochote. Kwa hiyo basi Nabii Adam na mama Hawa wakaanza kutafutana.
Adamu inasemekana ndo alikuwa anakwenda spidi zaidi kumtafuta Hawa, na ndo maana alijikuta yeye kafika India kabla mwenzake hajafika Iraq. Wakawa wanatafutana maisha yao, wakawa wanakula maembe mabichi, wakila maembe hawajui kupika, hawana ustaarabu wowote, wanavaa majani wakati huo na vyakula vyao ni maembe mabichi, mapapai mabichi, wakikuta kama ni pension zinaliwa hivyo hivyo na majani yake, ndizi hawajui hata kumenya zinaliwa na majani yake. Yani ule ustaarabu wakawa hawana, wakaanza kupata maradhi kwa sababu wanakula vitu ambavyo havina viwango, havijafuata taratibu. Kwa hivyo wakaanza kuumwa, ndo maradhi yakaanza kuibukia hapo. Ndo maana tunaambiwa maradhi mengi sisi tunaumwa wanadamu ni kutokana na vyakula tu. Ndio maana madaktari wetu wako makini, chemsha maji, ukila chakula osha nyanya, kama unaosha vyakula vioshe kwanza. Ni nini kuvileka katika kuua bakteria ambao wanaweza wakakupa maradhi. Kwa wakawa wanaumwa, wanainuka hivyo hivyo. Lakini wakiumwa, ajabu wenyewe, akiumwa akichukua jani fulani ya kila, lile jani likiingia linakuwa dawa. Mbona nimepona? Akawa anahifadhi, kwa sababu Adamu ana akili sana. Mungu alimuumba akiwa na akili. Ndio ile wa'allama Adama al-asmaa kulla, Mungu alimfundisha kila kitu. Kwa hivyo Adamu akawa kila jani fulani, na mwanzo nilikuwa nasikia tumbo linaniuma, nilikula jani hili nikapoa, anahifadhi ile, anajua kwamba hii ni dawa. Na mama Hawa alikadhalika, na yeye akawa hivyo, akawa anaumwa. Mwisho wa siku wakaja wakakutana. Na walikutana vipi? Ni katika matembezi tu, kama Mungu anavyokutanisha watu. Usishangae Iraki kuja kukutana na mtu aliyoko India. Ha? Kwani wewe uoni kwamba kuna mtu yuko Tanzania anakutana na mtu Marekani na wanaoana, wanakuwa mke na mume na wanakuwa ndugu? Marekani na Tanzania kuna masafa gani hapo? Lakini wanakutana. Bali mtu anaweza kutoka Marekani akaja Tanzania kwa ajili ya tua tu, kaja kufanya utalii, akaja akamuoa Mtanzania, ama Mtanzania akaenda Marekani akamuoa. Kwa hivyo hivi kukutana ni vitu vya kawaida na ndio njia za mapenzi. Nitakuletea mada hapa siku za usoni kwamba namna gani mapenzi ya kweli yanaanzaje. Mapenzi ya kweli yanaanzaje? Hiyo itakuwa ni mada ya mawada na mahabatu. Mapenzi ya kweli yakoje? Ili tumjue huyu ana mapenzi ya kweli yakoje. Mashehe wengi wamesema sana kuhusu mahaba, mahusiano, mapenzi, lakini na imani hawajapiga hii Pentagoni ambayo mimi nitakuja kuipiga. Wewe ni muhimu subscribe hapa katika hii channel uweze kubakia hapa, hizi mada utazipata hapa hapa, upati sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa unapoisikia mada hii, mapenzi ya kweli yakoje. Nitakuelekeza ili ujue kweli unapendwa, ili ujithibitishe unapendwa. Nitaanza kukuonyesha mpaka mapenzi yenu yalianzaanzaje, alafu tunajua kwa mwanzo huu hakuna mapenzi, kwa mwanzo huu mapenzi yapo. Kwa hivyo walikutana mzee Adam na mama Hawa wakiwa India. Walipokutana ilikuwa hivi, mama Hawa ndio aloanza kumuona mzee Adam, yeye ndo aloanza kumuona, akaanza kujibaraguza. Unajua mwanamke anaweza akaanza kupenda lakini asiseme, akawa mgumu, akakomaa. Hey, wanawake wanakufa na madonge yao hawa moyoni. Ukimpenda mtu mwambie kwa ajili ya Allah. Bi Khadija mbona alivunja ukimwi, alimwambia Mtume, lakini waweza kutumia taratibu nzuri. Kwa hivyo mama Hawa alimuona Adam, na hapa ndo alipotokea zile haya. Alimuona Adam, Adam anatafuta tafuta hajaona. Mama Hawa akamuona. Sasa Hawa ili aonekane na Adam, asionekane yeye ndo kaanza kujibebisha, yeye ndo kaanza kujipendekeza, ili asionekane hivyo, mama Hawa akaanza kuvunja vunja vijiti. Ta! Adam anasikia vijiti ta, alafu Adam akigeuka Hawa anajificha. Adam anatafuta nini hicho? Mara Hawa akaona nitajificha mpaka lini bwana? Akavunja kijiti kimoja akajitokeza. Adam alivyomuona yeye hakuweka ajizi, kumuona kamkimbilia, kamkumbatia. Washaoana wale toka mbinguni, Allah aliwaozesha kwa kisha kwa mkewe hapa, walipoteana tu. Alipomuona mbio kaenda kamkumbatia, kambeba. Adam anasema, hey, ulikuwa wapi? Mbona sijakuona? Au uliniona kitambo? Hawa anaambia mimi ndo kwanza ninakuona saizi. Kumbe yeye ndo aloanza kumuona. Mahaba yao yakarudi upya. Ibilisi al-lain ameshawaharibia Hawa na mzee Adam. Mwenyezi Mungu anasema fatalaka Adama kalimatu. Mungu anasema tuliamua kumsamehe Adam. Watu wanafanya makosa sana kusema eti zile dhambi, eti kwanza Adam alifanya dhambi na ile dhambi ya kula lile tunda, eti ile dhambi bado inaendelea, ni dhambi ya asili natumiza. La, Mungu alishaifuta. Hatuna dhambi ya asili, hatuna kitu kinachoitwa dhambi ya asili, hatuna hiyo dhambi. Mungu alishaifuta tokea alivyopokea toba kutoka kwa Adam, alishaifuta. Sasa Mungu atakuwa na sababu gani kuweka donge? Yaani eti umemkosea Mungu anakuwekea, anarimbikiza, Mungu anadhambiwa. Sasa Ibilisi akaendelea kufanya vituko. Ili tuweze kupambana naye Ibilisi al-lain, kuna dua ambazo nataka nikuelekeze ndugu yangu.
Mpenzi mfuatiliaji, kupambana na majini mbalimbali mbali, ili majini hao wasiwe na uwezo wa kukuzidi wewe. Wewe ndo una nguvu. Rejea katika klipu yetu ya Natural Power, lakini wewe ndo una nguvu. Sasa hapa nitakuwa nawaeleza jini mmoja baada mwingine, lakini kwa leo nitaeleza aya ama kisomo kikubwa ambacho kwamba ukikisoma kinawasambaratisha majini wa aina zote, alafu nitakuelekeza na kisomo cha kumsoma jini mmoja mmoja. Hivyo nitakuelekeza tutakavyokuwa tunasoma jini huyu unamtoa vipi, nitakuelekeza. Lakini kwa sasa nitakuelekeza namna ya kufanya kisomo cha kusambaratisha majini wote in general, majini wote. Kisomo cha kwanza, kama mtu ana majini anasumbuliwa, hawa majini in general wote tu. Kama mtu ana majini, kwanza utamsomea Suratu Fatiha moja, alafu utamsomea Alif Lam Mim dhalikal kitabu, zile aya tano za mwanzo za Suratul Bakara utazisoma, yani utaunganisha, hamna kuweka bismillah. Utasema tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya utasoma Suratu Fatiha, alafu utasoma aya tano za Suratu Bakara za mwanzo, alafu utaunganisha watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Hiyo ni aya ya 102 ya Suratu Bakara mpaka aya ya 103 ya Suratul Bakara. Utaanza Suratu Fatiha, utakuja aya tano za mwanzoni za Suratul Bakara, kisha utaruka utakuja aya ya 102 Suratul Bakara mpaka aya ya 103 ya Suratul Bakara. Ukimaliza hapo utaruka tena utakuja Suratul Bakara aya ya 163, wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, 163 Bakara mpaka 164 Bakara. Ukimaliza hapo utakuja aya ya 255 Bakara mpaka aya 257 Bakara. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Utaanza hiyo, alafu na ile la ikraha fi dini. Ukimaliza hapo utakuja aya ya 286 Bakara, utaisoma amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih mpaka mwisho wake. Ukimaliza hapo utakuja Suratu Al-Imrani aya ya 19, shahidallahu annahu la ilaha illahu, utaisoma hiyo aya. Hizi zote utasoma ya 18 na 19 Suratu Al-Imrani. Hizi zote utaziunganisha na kwenda haraka haraka, lakini ukitaka kuzisikiliza vizuri utakuwa una pause, utadownload baadaye, utapozi mwenyewe, utakuwa unaziandika taratibu. Ukimaliza hapo utakwenda kuisoma Suratu Ali Imrani aya ya 27, aya ya 26 na 27 Ali Imrani, qulillahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha, utaisoma hiyo. Ukimaliza hapo utakwenda kuisoma Suratul Araf aya ya 115, 116, 117, 118, 119, 120 mpaka 121. Utaanza 115 mpaka 121 Suratu Araf. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Yunus aya ya 76 mpaka aya ya 82. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Taha aya ya 65 mpaka aya ya 76. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Mu'minun aya ya 115 mpaka aya ya 118. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Fatir aya ya 87, aya ya 37. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Yasin aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Safati aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Ukimaliza hapo utasoma Suratu Rahmani aya ya 33 mpaka aya ya 36. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Mujadala aya ya 19 mpaka aya ya 21.
Ukimaliza hapo utasoma Suratul Hashr aya ya 18 mpaka aya ya 24. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Jinni yote mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Buruj, wasamai dhatil buruj ya kwanza mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Zilzala idha zulzilati, utasoma aya ya kwanza mpaka mwisho. Ukimaliza hapo ndugu yangu, mgonjwa umemweka mbele yako, umemsomea, utampulizia ama utayasomea maji, utampa mgonjwa wako atakunywa, au utampa mgonjwa wako atakwenda kukogea. Hapo majini wataanza kutaharaki, watahangaika. Lakini ukitaka tiba ya jini mmoja mmoja, fika AbalQaasim Dua Center Mbagala Kipati. Namba za simu ni hizo zinapita hapo chini, ili tuweze kuwasiliana, tuweze kukusaidia. Na dua hii ukiitaka kwa urefu wake na kwa ujuzi wake na kwa utaalamu wake, tupigie simu namba hizo hapo zinazopita chini. Lakini hawa majini wana dua za kusomea na wana dawa zao. Kuna dawa inaitwa miti saba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara, na kuna dawa inaitwa Khaizarani, na kuna dawa inaitwa Quwwatul Asili, nguvu za asili. Hizi dawa nne kila moja inafanya kazi yake. Hii ya nabati inaondoa majini wa nje, yani inaondoa nuksi pia, inaondoa mitihani mbalimbali ambayo mtu unafanya jambo ufaniki kwa sababu ya majini wamezuia, inaitwa nabati munawwara. Inakufanya una shine pia, yani ukienda mahala watu wanajua umekuja, annabati munawwara. Lakini ipo dawa hapo inaitwa Khaizarani. Khaizarani imetengenezwa kupitia ule mti uliotengeneza fimbo na Nabii Musa, mti wake ule ndio umetengenezwa hiyo Khaizarani. Hii ukiichoma ndani ya nyumba ama ukijifikizia wewe ama ukiitia katika mafuta nazi ukawa unajipaka, basi majini wanakimbia ndani ya nyumba, mashaitani wote hawezi kukudhuru. Kuna dawa hapo inaitwa miti saba, zote mnaziona hizo kwa pamoja. Hiyo hapo na nabati, hiyo hapo Khaizarani, hiyo miti saba. Miti saba yenyewe kazi yake ni kuondoa maradhi ya ndani ya tumbo. Sasa umeota unakula vitu usingizini, umeota vitu kama hivyo na maumivu makali, huwezi kufika vizuri katika tendo la ndoa, lakini mwanaume anakuwa na ngiri, mwanamke anapata maumivu makali anapoingia katika ada, mwingine asikii ladha kwenye safari yake, unaumwa kifua, unaumwa si vitu gani ndani ya tumbo, kuna vitu vinatembea tembea, ukinywa hiyo miti saba. Kuna mwingine anafanyiwa ruqya, anatolewa jini, lakini jini yule hatoki nje, anafia ndani ya mwili. Kuna mwingine anafanyiwa dua, uchawi unakufa ndani ya mwili, hautoki nje. Ukitumia hiyo miti saba, ule uchawi utatoka. Ndio maana mtu unatolewa jini, lakini unabaki mwili unakuuma. Unatolewa uchawi, unabaki tumbo linauma sana. Ni nini? Ni kwa sababu havikutolewa nje. Kwa hivyo miti saba itafanya kazi hiyo. Hii Quwwatul Asili, rejea katika klipu tulioituma rasmi, inaitwa irejeshe nguvu yako iliyokupotea ya asili kwa kufanya haya, ndio utaona hii dawa inafanya kazi gani. Dawa zote hizi ukistaka unaweza ukafika hapo AbalQaasim Dua Center Mbagala Kipati, au ukapiga namba hizo zinazopita hapo chini 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28, 0712 440 900. Utapiga simu hizo na utapatiwa hizi dawa na maelekezo mazuri namna ya kufanya dua. Klipu zetu leo tutakuwa tumefungia hapa ya bifu baina yetu la asili, mashetani na wanadamu. Klipu itakayofuatia utaambiwa usitoke kwenye chaneli yako, tutakuletea kisa maalum kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.